Chama cha Chungwa, mbali na kuzindua kampeni katika afisi zake katika kaunti mbalimbali chini ya kauli mbiu ya ODM mashinani hii leo, kinara wake Waziri Mkuu Raila Odinga, ambaye pia anawania kiti cha Ikulu, alifika mtaani Kawangware jijini Nairobi ili kuendeleza kujipigia debe. Odinga ameahidi kuwajibika katika kuimarisha sekta ya usalama nchini, mbali na kurejesha imani ya Wakenya katika sekta hiyo.
Mnataka kuona kama vijana wote wanapata kazi, sawa? Kazi hizi zitapatikana kama uchumi inapanuka kwa upande ya viwanda, kwa upande ya ujenzi ya barabara, kwa upande ya kilimo, kwa upande ya biashara ya binafsi, sawa sawa.
Musalia Mudavadi naye aliamua kuzuru kaunti ya Kirinyaga alikohudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa jipya la Kianglikana la St. Philip's Baricho, ambako kinara huyu wa UDF alikuwa mwepesi wa kuwarai wenyeji wa Kirinyaga na Wakenya kwa ujumla kuwa pia yeye anatosha kuingia Ikulu. Mbali na kuwahimiza Wakenya kujitokeza ili wasajiliwe kwa wingi, Mudavadi amesisitiza kuwa uchaguzi wa amani ndio msingi bora wa taifa hili.
Mwai Kibaki akiondoka hapa aende kwa retirement. Sasa wewe unafikiri serikali yako utaweka kwa mikono ya nani? In whose hands are you putting this responsibility?
Naye kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua ameendeleza kampeni zake eneo la Malindi katika pwani ya Kenya, ambako aliwahimiza wenyeji kujisajili kama wapiga kura. Karua alihudhuria ibada katika kanisa la Mtangani Baptist huko Malindi na aliahidi kupiga vita jinamizi la ufisadi iwapo atachaguliwa.
Nyumba ikiwa chafu, nani hufagia? Ni nani? Kenya imejaa chafu ya ufisadi, ya wizi wa mali ya umma, ya kutojali sheria. Patia mimi kura yako nifagie Kenya tafadhali.
Mgombea urais kwa tiketi ya chama cha KNC Peter Kenneth alipeleka kampeni zake katika kaunti ya Nyamira alikohudhuria ibada katika kanisa la Katoliki la St. Joseph Nyamira. Kenneth kwa upande wake ameonya Wakenya dhidi ya kuwachagua viongozi wanaounga mkono ukabila.
Kuchapa kazi mimi nafahamu, na ndio nikasema muweke kila kiongozi kwa ratiba. Kama ni kiongozi wa maneno, hiyo mimi siwezi. Kama ni kiongozi wa kuficha upungufu wa uongozi, siwezi.
Profesa James Ole Kiyiapi na msafara wake wa RBK naye alitoa katika eneo la Kitale, kaunti ya Trans Nzoia na kukongamana na waumini katika kanisa la Pefa Cathedral. Mbali na kujipigia debe, Kiyiapi amepuuzilia mbali miungano yazidi kuchipuka, akidai kuwa miungano hiyo ina misingi ya kikabila.
Hata tunaweza kuomba hapa kanisa na siku ile tuende tupige kura, na tunapiga kura kwa njia ya kikabila, alafu tunatarajia kwamba Kenya itachange automatically.
Anders Ihachi, Citizen Nipashe.